Bosi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bosi, ile kazi ulionipa nimeshaimaliza. Ndo nimekuja bwana kuchukua ujira wangu.
Jana nilikwambia wewe kazi ya uwezi na umeshanharibia kazi yangu.
Bosi, kwa nini wakati kazi nimeifanya bosi wangu?
Hapana, umeniharibia kazi yangu. Nyinyi ndio masharobaro. Sasa basi 1000 na kutosha.
Bosi, 1000 at least ungeongeza ile kazi niliyoifanya ni 1000 bosi wangu.
Shika bwana.
Bosi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bosi, ile kazi ulionipa nimeshaimaliza. Ndo nimekuja bwana kuchukua ujira wangu.
Jana nilikwambia wewe kazi ya uwezi na umeshanharibia kazi yangu.
Bosi, kwa nini wakati kazi nimeifanya bosi wangu?
Hapana, umeniharibia kazi yangu. Nyinyi ndio masharobaro. Sasa basi 1000 na kutosha.
Bosi, 1000 at least ungeongeza ile kazi niliyoifanya ni 1000 bosi wangu.
Shika bwana.
Wewe mzee vipi? Uone njia yote?
Kijana, mimi nimepita huku jamani, kweli unanifuata huku mimi?
Umpita huku ungenipushe wewe.
Ndugu yangu. Mimi sina makosa.
Oh, ndugu yangu.
Mzee anazingua unajua.
Mtu mzima huyo, achana naye.
Mtu mzima vipi huyu anazingua huyu?
Oya.
Viatu vangu kijana, viko wapi?
Mwe mnaangalia barabarani, sio mnapita macho chini chini.
Faza vijana mandumu. Achana nao. Twende.
Mimi nashukuru Mungu, namwombea dua.
Mary, nilikuja nyumbani kwenu kukuletea zawadi ya machungwa na ukujua nimeipata vipi, lakini nikakukuta na yule mtu wako. Sikudauti kwa sababu sijajua ni kosa gani ambalo nimekukosea. Kama kuna kosa nimekukosea, ndio kaamua kunifanyia vile, kunionyesha jambo kama lile hadharani. Please.
Hebu sikiza nikwambie. Sawa eh? Nilienea na nitosha. Na hujamzidi chochote kile. Kwanza kakuzidi hadi dhambi. Upo? Alafu kingine, hauna hadhi ya kuwa na mimi. Sawa? Usipoteze muda wako kuja kwangu. Fanya mambo yako, focus maisha yako.
Siwezi bila wewe Mary.
No!
Karibu baba yangu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Hapa ndo nyumbani. Baba Meli, mkwe wetu ndio huyo.
Wewe. Huyu ndo mchumba wako?
Ndio baba.
Kwa hiyo kijana wewe ndo umekuja kuoa hapa eh? Kwa hiyo wewe leo ndo umekuja kuoa. Ah, Mama Meli wewe subiri. Sina muoji. Huyu ndo mkwe wetu. Amekuja kuoa. Lazima ni muoji. Ndio muoji leo. Ndio unaniamkia. Ha? Wewe mshenzi, siku umetia aibu pale njiani mbele za watu, umenikunja na kunipiga makofi. Unajua hutokanyaga. Sasa nikwambie kitu kimoja. Milima ndio haikutani, lakini binadamu wanafanyaje? Wanakutana. Sasa wewe. Ngoja.
Mume wangu baba.
Ningemuua yule ungeniache. Mama Meli, wakati nafanya niache. Wewe tena ukome siku nyingine kuchagua midume ambayo isiyoeleweka. Utakuja uchukue mijambazi Mungu hapo. Ndani toka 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 ndani, ingia ndani. Mama Meli, sikiliza. Wakati mwingine nisiache kuvunja shughuli zangu kwa watu wapuuzi kama hawa, sawa? Umeelewa vizuri? Chunguza kwanza mtu anataka kuja kuletwa hapa. Sio unakubali kubali. Hebu angalia chakula kwa kama cha nipe mimi.
Mchumba wangu. Nilikuwa nampenda mchumba wangu. Alikuja kuomba msamaha mimi nikakataa.